Kwa sababu nina maumivu makali hapa nilipo, yani sijisikii vizuri, siko vizuri na muda wote sikai vizuri. Mlichonifanyia si kizuri mbele za Mungu na mbele yenu. Najua kisasi siwezi kulipa mimi, ila Mungu tu ataweza kuwafanyia chochote anachoona vema yeye. Asante.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Hey! Ha! Hey! Maranatha. Naam. Kulingana na hali ya ukimya kwa baadhi yenu, lakini kwa mambo mengine yanayoendelea chini kwa chini, je, nitapewa kesi ya uhaini? Hiyo ndiyo ambayo inatengenezewa mazingira, au huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na genge lake wataadhibiwa? Unaona nini? Unafikiri nini? Mwingine kwa ukimya huu, kwa kwenu nyewe wengi ni pako kimya, lakini kwa mimi niliye mchezoni najua mambo hayako kimya, mambo yanaendelea kupikwa, yanapikwa kwa manufaa ya nani? Baadhi ya maelezo nitakayokuambia hapa utajua mambo hayako kimya, lakini nina uhakika kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa, mamlaka zimejua aliongea aliyoyaongea, na niliwaambia njia ambayo Mungu alitumia ili aongee, aliyoitumia ili aongee, hawezi kuikana, hawezi kuikana. Na hata yeye ajaribu kuikana, yule mtu aliyemtuma ili aongee na mimi, ndipo yeye mwenyewe mkurugenzi akaanza kuropoka hayo. Yule mtu aliyemtuma mmoja hawezi kuyakana hayo kwa cheo chochote atakachoahidiwa, kwa kitisho chochote atakachotishiwa, kwa fedha zozote anazoweza kupewa. Lakini kubwa kuliko, sio kiumbe anayeweza kudhuriwa kirahisi. Kwa hiyo hata kama kungekuwa na kwamba tusubiri adhurike yule ili huyu akose wa kusema alikuwepo ndiye aliyetumwa, si jambo jepesi kihivyo, si jambo jepesi kihivyo. Kwa hiyo ni kwamba najua mamlaka zinajua huyu mkurugenzi haya yote ambayo nimesema alisema, wameshajua kweli alisema. Sasa alisema, alijenga hoja kwenye nini kuleta madhara yote makubwa haya kwenye nini? Wanayakuta kwamba alisema Mbarikiwa ni mkaidi na Mbarikiwa anapingana na mamlaka. Ukaidi na kupingana na mamlaka vikija kuunganishwa, zikatafutwa sasa clips, tukaungwaungwa tu maneno na hiyo simu walionyang'anya, vikaungwaungwa, wakapata uhalali wa ukaidi. Alikaidi nini? Wakapata uhalali wa anapingana na mamlaka. Tayari huyu anaingia kwenye kesi ya mtu aliyetaka kupindua serikali au mwenye njama na makusudio ya kupindua serikali. Kwa moja kwa moja Mbarikiwa atakuwa mhaini. Fikra yako unayefuatilia mambo haya, unaona kesi gani iliyo mbele yangu?
Unaona ni hatua gani inaenda kuchukuliwa kulingana na serikali hii unayoiona? Inaenda kuchukua hatua gani? Kwa nini iko kimya hivi? Siku waziri ama rais atakapokuja kutolea fafanuzi jambo hili, akili yako inakwambia atazungumzia nini? Atazungumzia hatua zilizochukuliwa kumwadhibu mkurugenzi wa usalama wa taifa na genge lake, au atazungumzia hatua ambazo Mbarikiwa anatakiwa achukuliwe? Mtajua mambo yako kimya, lakini kiujumla ukianzia kuchukuliwa kwa simu ambayo mimi ninachosema ni irudishwe, simu irudishwe, simu irudishwe. Walisema wamesizi ama kusizi kwa namna nyingine ni kama watu wengine tumia lugha moja kwa moja kwamba hiyo ni kutaifisha, hiyo inakuwa imekwenda, lakini nadhani kinataifishwa kitu chenye kosa au mtu mwenye kosa. Mimi nasema simu irudishwe. Ilikuwa na 170,000 mle ndani
Kama ya 70 na tulipiga picha kwenye simu ya Alex.
na 70 na kitu. Niseme hiyo pesa irudishwe, laini irudishwe, virudishwe tu, virudishwe tu, kwa sababu hakuna maelezo yatakayokutwa kwenye simu, kwenye clip, kwenye moyo yenye kupingana, kupambana na serikali. Hayapo. Utayakuta maelezo yenye kukataa baadhi ya mambo yasiyo mema kibinadamu, ambayo aliyekataa sio mimi tu, sio mimi tu. Haya mambo wamekataa wengi,
Hata mimi nikiwemo. Ndio.
hata mke wangu akiwemo, lakini pengine shida ilipo ni wengine wanakataa kwa makusudi gani? Wengine ni propaganda tu, aonyesha amekataa. Pengine kosa nitakalokuwa nalo mimi ni kukataa kweli jambo lililo baya, kulikataa kweli. Sasa mimi niseme usidhani pako kimya, tayari kuna figisu, kuna tufigisu ambato unatupitia. Vijana wangu wameanza kupitia. Mimi niseme niwe ni mimi, shida ni mimi pengine na mke wangu hapa.
Na mimi. Yeah. Na mimi.
Tuwe ni sisi,
Sisi ndio tunaoleta shida kote.
tufungeni uko magereza, tufungeni sisi,
Kabisa kabisa. Waache watu wa Mungu waabudu.
waacheni watu wa Mungu waishi, kwa sababu sisi tutaendelea kupiga kelele juu ya utu wa mtu, utu wa mtu tutaendelea kupiga kelele.
Amen. Amen.
Mimi kwa mfano hapa kanisani hapa ninatarajia lazima kuna siku aidha mtakuja kuchoma moto, mtakuja kuangusha majengo na vyote vilivyopo, hivyo navitegemea. Sasa kumeanza, na nadhani jambo sasa limesukumiwa kwa watu wote wenye roho mbaya na makusudi mabaya wajaribu kuapply, wanaweza wakafanya nini kwa Mbarikiwa ili kumwonyesha yeye si mwanadamu kamili, kwa sababu yote haya yanayofanyiwa nafanyiwa kwa sababu nimewekwa kwenye kundi la si mwanadamu kamili, ninayestahili kuishi na wanadamu ama kuwemo katika ulimwengu waliomo wanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona sasa hata baadhi mabango ya kanisa sasa yameanza kuandamwa, na nimesema au wanaoyang'oa wayang'oe tu, Wayang'oe ikiwa ni moja ya vitu vya mwanzo vya kunionyesha kwamba tuna uwezo wa kukufanyia chochote hadharani na asiwepo wa kukusaidia na kutufanya chochote.
Kutaka
Na mimi nasema, nimewambia nafia Tanzania.
Amen.
Kama ni kufungwa na nyie ndo mtakao nihamisha, munipeleke wapi? Munipeleke wapi ambako mtaenda kuniulia ama kunifunga? Mimi nitafungwa Tanzania, nitauawa Tanzania, nitateswa Tanzania. Siendi kokote. Hata zile alama mlizokuwa mnachukua, najua anachukuliwaga mhalifu wa kimataifa, anachukuliwaga mhalifu ambaye popote atakapokwenda aonekane ni moja ya watu hatari. Alama ile ya kuzungusha kidole chote na kuweka kwenye karatasi vidole vyote, kupigwa picha mbele, kupigwa picha pembeni. Mimi nilishawaambia msitumie nguvu kubwa kuniandama, msitumie nguvu, siendi kokote.
Kabisa. Huko ICS na
Nipo Isyesye hapa, mkija kuchoma moto mtanichomea ndani. Nipo, hilo muwe na uhakika, siendi kokote. Msitumie mtu yoyote kujua Mbarikiwa yupo au hayupo. Nipo, nipo. Sasa ziko hizo figisu hizo ndogo ndogo zinaendelea mahali. Mimi nasema, nimwambia vijana wangu msihangaike kabisa. Hawakunielewa, wakaambiwa wahamishe hapa. Mwingine akaambiwa waziri mkuu anakuja, kwa hiyo hataki kuona mabango. Mwingine akasema
mmeweka kwenye nani za ofisi, ila ni barabara ya serikali,
mmeweka kwenye mmeweka mahali ambako ni ofisi, sasa watu wanashindwa kujua ofisi kama ipo. Mwingine akasema huyu mchungaji wakati anahubiri mwaka 2015 alitutukana
walevi.
walevi. Kwa hiyo ni sababu yoyote, vijana wengine hawakusikia, wakaenda kulitoa eneo lingine, wakalipeleka pengine, napo wakaambiwa waling'oe. Nikasema kwa kweli mmeshatumia uungwana huo, hao watakaong'oa na wang'oe. Najua ni moja ya vitu vinayosema tunataka tu tukuonyeshe, kwa sababu najua jamii ya watu wa hapa Isyesye wengi wanajua kwamba hao wanafanya kwa kusudi gani. Kwa hiyo wanasema tuna uwezo wa kukufanyia chochote wakati wanaona watu wa aina yeyote na wasitufanye chochote. Mimi nasema it's okay. Fanyeni hayo mnayotaka kufanya. Fanyeni. Fanyeni. Bila shaka Mungu ameruhusu. Na kijana wangu mmoja kaishapitia mazingira ya kuporwa na kunyang'anywa haki yake katika mazingira fulani ambayo kwa vyovyote vile inahusishwa na kijana huyo kukiri kwamba yuko tayari kufa pamoja nami. Sasa anasema sisi hatuuagi we mwenyewe, tunaanza kuua, kukata matawi baadhi ya vitu ulivyo navyo, ndipo uje tukuone kama kweli unaweza ukawa tayari kufa. Mimi nimesema mara kadhaa, mimi nadhani mna uhakika.
Ndio. Ndio.
Mna uhakika. Kijana mmoja katika moja ya waliopewa kazi ya aina hiyo alisema, wewe tuna uhakika umesha sacrifice maisha yako, uko tayari kwa lolote. Lakini kwa ukweli hata tutakao kuadhibu, tutakuadhibu tukiwa tunalia, tukiwa tunaumia, na tungetamani tokee njia yoyote usipate madhara haya. Mimi ninachojua, ninachopigania, nilichokilalamikia, kilichonitia kwenye hatari hiyo ambayo Nimeitwa mkaidi, nimeitwa napingana na mamlaka, ikahalalisha hayo.
Ndio, ndio.
Najua mambo mawili. Jambo la kwanza ni korona, kupinga makusudi ya korona ambayo kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia watu wa Mungu haishawahi kupinga matamko mengi mabaya ambayo mamlaka zilikuwa zikiyapitisha.
Ndio.
Mamlaka, yani matamko yenye kuharibu utu wa mtu, haki ya mtu. Kwa mfano sasa hivi mmeingia kwenye mchakato wa ushoga, ni kwamba mhubiri kabisa, mupitishe kwa mahakama, mupitishe serikalini, mupitishe kwa bunge, mhubiri kabisa anao uwezo wa kulikataa hilo na kuendelea kuongea kinyume cha hicho mtakachokuwa mmekipitisha.
Hata kwa dunia. Kabisa.
Uhubiri ni kuwa regulator wa utu. Nimeona Muislamu mmoja Kenya bungeni anazungumza, anasema mpaka Biblia inasema mwanaume atakayezini na mwanaume mwenzake hao wote wanatakiwa kuuawa.
Uwawa, yes.
Ana noti Biblia, ni Muislamu. Sasa mimi ninachojua kwa sehemu kubwa huwa mnajua mwanasiasa anayepata ulaji kwenye mamlaka huwa hapingi kutoka moyo wa ndani, ila mhubiri hupinga kutoka moyo wa ndani, na anao uwezo wa kugeuza fahamu za watu zikakubaliana na haki hiyo na wema huo.
Ndio.
Ndio maana mhubiri mfano wa mimi sio michawa mnayoifuga hii na michawa ambayo leo linaongea hili, kesho linaongea lile, hiki linaunga mkono, mamlaka ikielekea huku liko, mamlaka ikielekea kule liko. Sio michawa hiyo, michawa mmeshajua. Mhubiri kabisa kabisa kwenye nchi ya Tanzania mmeshajua, ambaye akisema jambo hili ni baya hubaki kusema ni baya bila kujalisha hatari itakayomkuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo mumepata baraka za wazungu kunitendea haya, kwa sababu BBC, CNN, VOA, vyombo vyote vya kimataifa, ili jambo msingekuwa na baraka za wazungu vingeshaliripoti kwamba mnafanya maonezi, lakini kwa sababu wanasema sisi tuliharibu mpango wao wa kishetani wa korona, basi wanaona hilo mnalolifanya ndo haki za binadamu. Hayo mlionifanyia, mnayotaka kunifanyia, wanasema ndo haki za binadamu. Vyombo vya habari, magazeti vya Tanzania vinaona mnalofanya kwa ni ndo haki za binadamu. Mashirika ya haki za wanayosema ya kutetea haki za binadamu, wanaharakati, kwa sababu wanaharakati ni wazungu wanaoweka haki za binadamu, ni wazungu wanaweka. Walichosema wazungu ni haki. Ngedere na nyani za huku lazima museme haki.
Kwa kweli.
Mkikipinga mnapinga tu kwa mdomo. Jamani, kwa utamaduni wetu na sheria zetu na hatutafanya, lakini wakati mnajua wenyewe wakishasema ni haki, ni hamna la kufanya.
Kweli kama ushoga.
Kwa hiyo mimi swala la ushoga, swala la korona kwamba ulikuwa ni mpango wa kishetani, msimamo wangu uko pale pale, uko vile vile.
Vile.
Halikuwa ni ugonjwa, lilikuwa ni namba 666 lenye makusudi ya kufanya watu wote wawe wanakubaliana na agizo lolote hata linalokiuka utu wa mtu. Ile ndo njia ya kwanza ya ile chapa ambayo watu walikuwa wanapewa. Moja, waonyeshwe kabisa kwamba hawa ni watu walio tayari kukubaliana na kila kitu kitakachotangazwa na mkuu anayejiona ni mkuu wa ulimwengu huu. Kwa unajua mna baraka zote za wazungu, zote, kunifanyia yote mtakayotaka kunifanyia.
Ndio.
Jambo la pili ambalo limefanya mnichukulie hatua hizi ni kulalamika na kupinga baadhi ya mambo yasiyo sawa, ambayo upingaji wangu ni wa chini, unatumia maneno ya busara kuliko upingaji wa watu wengine wa siasa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaambie, niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa yote. Ninazo taarifa za kutosha za upelelezi, wanangu wanavyoulizwa, munajisumbua tu. Mimi yote yako mitandaoni, mimi kila kitu kiko wazi.
Yako wazi.
Yaani hata kutuma mtu kwa siri hakuna sababu yoyote.
Ndio.
Mtumeni mtu akae pembeni ya kanisa asikilize nayo yaongea, alale hapa, fananisheni na nayorusha mitandaoni, mtakuta ni lile lile moja, lile lile moja.
Alale hapa hapa.
Mwisho wa yote niwaambie, Mungu aweza kuniokoa na mkono wenu na makusudi yenu, ila hata asipookoa sijutii kupoteza mwanangu, sijutii, sijutii kuumizwa nilikoumizwa, sijutii dharau zote ninazokutana nazo, sijutii mlionitendea yote, sijutii kwa yote mtakaonitendea, sijutii niliyoyafanya, sijuti, sijuti na sibadiliki.
Kabisa kabisa. Amen.
Fanyeni hayo mnayotaka kufanya, ila Mungu aweza kuja kulipa kisasi, aweza kuja kuonyesha. Mungu anao uwezo wa kusimama na mtu mmoja mwenye haki. Najua wengi wanaosema tuko pamoja na sisi, lakini heri rafiki, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Onesmo aliongea jambo moja, akasema mtu mmoja akasema watu waovu huendelea si kwa sababu hakuna wenye haki, bali kwa sababu wenye haki wamenyamaza.
Ndio.
Kitu cha aina hiyo. Takuja kunukulia vizuri wakati mwingine. Mimi niseme, nirudie tena na tena, niko tayari kwa lolote litakalotokea mbele yangu. Najua sina hatia, ila Mungu, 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 ingawa hata asiponiokoa, naamini damu yangu itakuwa moja ya damu nzito ambayo kisasi atakacholipa Mungu, watu wote watakuja kuinua macho na kuona Mungu amelipa kisasi hiki, ameleta madhara haya, mabaya haya, kwa sababu ya mateso, maumivu au mauaji ya moja ya mtu wa Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ila inawezekana kabisa nikiwa hai, Mungu atakwenda kulipa kisasi juu ya wote mliokimya. Munisikilize vizuri hapa. Kuna ndio pamoja na sisi katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Mungu ataenda kulipa kisasi kwenye ulimwengu wa roho huo huo juu ya wote mliokimya, juu ya wote mnaounga mkono, juu ya wote mnaojua hili ni lenu, atakwenda kulipa. Katika vitu ambavyo nisingetamani niviache, nitaka ningevizungumza, niseme moja ni corona.
Ndio.
Jambo la pili nimesema ni kupinga mambo ambayo hayako sawa kwa lugha ya star, lugha ya ubinadamu iliyo na hivi. Nilikuwa nasikia Mkenya mmoja anapinga baadhi ya vitu, anataja samani kwa neno hili kwa wote, anataja anasema kuma nina zenu, anataja hakamatwi, achukuliwe hatua zozote. Yako majina mabaya ambayo wanasiasa wanatumia kuyapinga.
Sawa.
Lakini jambo la tatu kubwa, watu wengine wamesha comment hivyo, na hata msipotaka kulihusisha hilo liko hivyo. Mmoja akasema inawezekana kuuawa kwa mwanao na mateso yako ni udini, wenzetu wakiua. Sijui kama hiyo tafsiri iko hivyo, mtaendelea kuiweka vizuri wenyewe.
Mm.
Akasema wenzetu wakiua Mkristo wanakuwa na heri sana kwa Mungu wao. Wakiua moja ya Mkristo wanakuwa na heri sana. Kwa hiyo ndio maana pengine malalamiko yako angefanyiwa shehe kwa sura kama hiyo, kwa utawala ambao ni wa Kiislamu, ambaye mtawala mkuu sasa na sehemu kubwa ya viongozi ni Waislamu, shehe, ungeona hatua zingechukuliwa mapema. Lakini kwa kuwa wewe ni Mkristo na aliyejitapa kufanya hayo ni Muislamu, inawezekana kabisa kwa namna zao za kidini Anaonekana ni shujaa, ni moja ya watu waliofanya jambo la maana. Sasa mimi niwaambie, kwa lolote lililowasukuma mnifanyie mlionifanyia, nayapokea, ila sijuti msimamo wangu kwa yote niliyosimama nayo nikiwa duniani. Najua Mungu mwenye kulipa kisasi atalipa kwa siku na wakati atakaokuwa ameutaka mwenyewe. Sisi hatujapewa kulipa kisasi, tumepewa kuomba kisasi. Kwa na uhakika sitalipa kisasi, sitaua yoyote. Ingawa najua Mungu wakati fulani atakuja kutumia njia isiyo halali kuja kuyaweka mambo vizuri. Najua wakati fulani Mungu atakuja kutumia njia isiyo nzuri kuweka mambo vizuri. Ila kwa mimi leo niishie hapa, nisizungumze mengi, pengine kama na neno nazuka jazia. Ndio.
Niseme yani hapa nilipo na maumivu makali makali makali, kwa sababu kama walikufanya vile ili wakupunguze spidi wewe, wakaua mtoto, si kwamba ulibeba ujauzito wewe, ulilea miezi 9 ukiwa umebeba ujauzito wewe, lakini wakataka kukomoa wewe. Mimi wananitazamaje? Yaani mimi wananitazamaje? Je, wewe fikiria, hata ukirudisha kibinadamu, huyu mwanamke unamweka wapi? Maumivu alionayo kwa wakati huu unamweka wapi? Kwa sababu na maumivu makali hapa nilipo, yani sijisikii vizuri, siko vizuri, na muda wote sikai vizuri. Mlichonifanyia si kizuri mbele za Mungu na mbele yenu. Najua kisasi siwezi kulipa mimi, ila Mungu tu ataweza kuwafanyia chochote anachoona vema yeye. Asante.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Hey! Ha! Hey! Maranatha.
Watoto wako tunakulilia wewe, angalia Bwana. Watoto wako tunakuomba Bwana, angalia Bwana. Ona wanavyotuona kama panzi Mungu, angalia Bwana. Ona wanavyotuona kama vikundi viwili vya wanambuzi, angalia Bwana. Watoto wako tunakulilia, angalia Bwana. Tumekuwa mateka Bwana, angalia Bwana. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, angalia Bwana. Ambao tumewekwa kwenye zamu ya kuchinjwa, angalia Bwana. Angalia, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana. Tumekuwa mawindo, angalia Bwana. Tumekuwa mawindo, angalia Bwana. Tumekuwa mawindo, angalia Bwana. Tumekuwa mateka, angalia Bwana. Tumekuwa mateka, angalia Bwana. Angalia Baba, angalia Bwana. Wanatufanya wanachotaka, hatuna pa kujieleza, hatuna pa kulalamikia. Angalia Baba, tukilalamika kwamba tunaumia, wanasema ni wakaidi tunaolalamika. Angalia, amua kati yetu na wao Mungu. Oh,